6, 7 wa kushirikisha ujumbe kutoka kwenye kifungu kimoja utakukujia kwa njia tofauti, lakini maana itakuwa ni ile sawa. Hata ndiposa nimeweza kueleza mtumishi nikamwambia, jinsi ambavyo nilikuwa nimepokea ujumbe huku wakati mmoja umenikujia kwa namna nyingine tofauti, ambayo kwa kweli nimejifunza mengi kumuhusu huyo ambaye walifanya kazi kwenye ofisi moja na Mathayo Levi, kipenda walikuwa ni watoza ushuru, walifanya kazi ndani ya serikali au katika utawala wake Kaisari. Asante sana kwamba unapoitwa na Kristo ni vyema kukiri jinsi ambavyo Zakayo aliweza au alipoitwa na Yesu Kristo alivyofanya, hata ingawa watu wengi hawakuwa wanaamini, walikuwa wanamkataa, licha ya kukataliwa na jamii, hata marafiki. Kumbuka tu kwamba Kristo yuko tayari kabisa kuweza kupokea jinsi ambavyo aliweza acha shughuli za kwake na akaenda kwake Zakayo, ambaye tunaambiwa kwamba alikuwa kimo chake kilikuwa ni kile tunasema sio mrefu sio mfupi, lakini ni kile tunaita down to earth mkipenda kwa lugha nyingine. Mtumishi, ningependa pia uweze kutufafanulia pia kiasi. Najua pia unauleta ujumbe huo, lakini kwa namna fulani. Kwa hivyo nakukaribisha na kuachia kipaza sauti mtumishi. Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru Mungu kwa mtumishi ambaye ametuletea ujumbe huu kwa wakati ambao unastahili. Wakati amesoma vifungu hivi, kuna mambo machache ambayo imenijia, na mojawapo ya jambo lile ambalo nimeona kumuhusu Zakayo ni kwamba alikuwa ni mkuu wa watosha ushuru, kumaanisha kuna watu walikuwa wamesimamia.